Hivi Don Jose na nyota kweli mie? Ama tayari ndo wanga washapita na nyota yangu, hmm? Wameruka na brandi yangu, wameniacha mweupe kama wali wa nazi. Maana siku venye mwaka unaanza tayari Don Jose mimi ni mkavu, sina chochote kabisa kwa mfuko ta. Ama huu ni mwaka wa shetani. Halafu sasa ile appointment yangu na ule mtoto mkali, mtoto wa geti kali leo, ah, dadeki ni maisha mimi. Na venye ni big spender ule dem maringo kweli, yani kamba anaogea maziwa huko kwao na ni maji tu ya kawaida. Da, tafanyaje mimi? Maana kingi hapa yeye hali chakula cha kawaida tu, chips sijui chips nini, no. Yeye anataka vitu vizuri vizuri. Kama ni pombe sio konyagi hisi. Yale mapombe makali makali, mawaini. Ah, tafanyaje mimi Don Jose? Hapa nisipochangamana nikachanganua akili yangu, da taumbuka leo mimi. Sasa mimi naona afadhali nitoke hapa nifuate mshikaji wangu Jay ama Pablo, nikazime kiasi fulani cha pesa, nipige sherehe na udemu then nimwahidi kumregeshea, maana nikikaa kisembe hivi, mwisho wa siku nitaumbuka mie, maana hiki nicho cha kike tayari nimejiingiza. So kwa kujinasua hapa lazima nikaombe msaada. Hiyo ndo point. Acha sisi pesa zangu mimi.
Wewe mwenzetu kwani vipi? Eh? Mbona unanilegeza jicho hivyo unaniangalia na macho ya sexy kweli? Vipi kunani? Hmm? Au mwenzetu sio riziki? Tayari usha left group wewe. Eh, maana sikuelewi ya ndio Jose leo mimi. Naona unanikunja kunja macho tu unanilegezea macho. Eh? Wema kweli bro.
Ah, mtu mbali. Tumefikishana huko kweli? Mie tena left group. Halafu iweje tena? Maana hapa kitaani mimi ndo naongoza. Kwa shona warembo. Nyi wengine mmelegeza domo tu mko mko kama hamko. Hmm? Mimi left group tena iweje? Anyways, hilo halijanileta hapa. Kuna shida fulani bro, yenye imenifanya imenisukuma mpaka nimefika kwako. So sijui kama utanipa sikio unisikize kidogo. Halafu tuone kama utanisaidia vipi, maana kweli hii shida imenisukuma kwenye kona kweli, yani sina otherwise kabisa. Kwa hiyo bro, nakuomba tu kama unawezekana unisaidie.
Eh? Wewe tena sukari ya warembo, una shida? Eh? Una shida gani bro?
Mtumbadi, iko hivi bana, inasikitisha lakini acha nikwambie tu. Nilipoamka asubuhi yani mwenyewe niko ndo najiandaa yani nitoke kwenye mishemishe zangu. Nikapokea simu bana kutoka kijijini. Yaani kuna mtoto fulani wa mjomba wangu hivi alikuwa hospitalini kama mwezi hivi, lakini leo taarifa mbaya ikatoka bwana, kwa ule mtoto ameaga. So simu nikapigwa simu kama vipi inatakikana huko pia niende tukamstiri, halafu ndo nirudi huku town. So kiukweli sina pesa ya kuendea huko, yani sina fare yani. So nikasema kwa nini nikose mazishi sababu ya kitu kidogo kama hiki. Acha nipitie msela wangu pale Mtumbadi chekeche chekeche kama atanipata kitu chochote kitu nisepe, lakini si kwamba ati sitakuregeshea. Nataka nisafiri niende huko tukamstiri, then siku mbili tatu hivi nitachekecha nifanye mchakato yangu, then nitakuregesha pesa yako. Siwezi kukwamilia. So mimi nilikuwa nakuomba kama una kiasi fulani hivi kama 2000 hivi unazime niende zangu nikafanya hiyo shughuli, then nikirudi siku mbili tatu tu nitakutafuta nikupatie pesa yako, maana hii imekuwa emergency bro, so naomba tu nisaidie.
Da, it's so sad my friend. Ni mbaya sana. Pole sana homeboy. Najua kwenye kipindi hiki unapitia mahuzuni sana, ila ningetamani sana tuende wote huko nikakupatia company, maana kwenye hali kama hizi lazima utakuwa na upweke fulani hivi, so ningeomba sana tuende wote.
Ili mradi tu nikupatie kampani rafiki yangu.
Kampani tena bro? Hiyo mi naona sio lazima vile, maana unajua nini ya kutoka hapa mpaka huko kijijini bro, ni pesa mingi sana. So unisaidie mimi na pesa tena, wewe mwenyewe pia uwe kwenye safari. Mi naona tu tutakuwa tunaharibu pesa bro. Wewe ungenisaidia tu nisepe, then after siku mbili tatu nikirudi na kurudisha mkwanja wako bro, maana da hiyo naona itakuwa ndo nzuri hiyo kuliko tuende wote tunapoteza pesa sana itakuwa.
Sawa rafiki yangu Don Jose, kama unasisitiza kuwa haina haja tuende wote, basi ni sawa, maana pia pointi yenye umetoa kwa tutakuwa tuna save pesa ni nzuri pia. So mimi nakukabidhi hicho kiasi chenye umetaka 2000 sawa. Na kutumia kwenye simu, maana sasa sijabeba cash, lakini ukae kujua bro, hii ni sasampa, hii ni pesa nimetulia jasho bro hii. So uaminifu unatakikana. Mambo ya kupatia pesa yangu then uanze kuzungusha zungusha hapa, tufukuzane huko na huko kama paka na panya. Sitaki bro. So wewe fanya mambo, nenda siku mbili tatu, ukirudi sasampa nipate mwenyewe, sitaki janja janja zako bro.
Mtumbadi, unaamini tena? Mimi na jenje jenje ni wapi na wapi shehe? Mimi siwezi kufanya hivyo bro. Kama umeniamini umenipatia sasampa, wewe niamini, ila mimi siwezi kufanya hivyo. So kama vipi wewe nikienda nikirudi after hizo days zenye nakwambia, wewe unategeshea tu na chude yako utapata bro. Mimi siwezi kukuzingua kabisa kwenye mambo na hela.
Basi sawa Don Jose. Acha nikutumia pesa 01 13 25 94, amount 2000 hapa 2K, pesa pin, yo ya sent hiyo imeenda hiyo. Vipi, umepata SMS huko?
Mtumbadi, mtajiri, umepoa mtajiri. Shukran sana mtajiri. Mwamalo umesoma huku. Basi kama vipi, ubarikiwe mtajiri, ubarikiwe sana. Mpaka kwa jirani, ukitaka kutaga wao wanataka kwako mtajiri. Ubarikiwe sana. Basi kama vipi mimi nisepe maana sitaki kuchelewesha mazishi, maana mimi ndo nasubiriwa huko. So tutapatana Mtumbadi, tutasomana.
God have mercy upon us.
Amanda kipenzi changu, vipi, waionaje hii sehemu? Mimi naona imetulia sana, ni haina vurugu mingi kama zile club zingine zenye unaenda unapata watu wanapigana sijui wao nini. Hapa ni kutulia tu, kuitisha tu, kuitisha tu yana kulewa. Wewe unaonaje?
Mimi sema nini basi kipenzi changu? We kama vile unapoona tu kumetulia. Pia mimi the same naona tu kuko poa, kumetulia sana hapa na nimepapenda kweli.
Safi. Basi tuendelee kuitisha kipenzi tu enjoy, maana hii ndio siku yetu. Eh? Ah, yule si ndo Jose yule? Hmm? Na yule mrembo amempata wapi? Na ile pesa ya kuspend na yule mrembo Don Jose kaitoa wapi kwa kweli? Hmm? Asije akawa ameiba mahali huyu, ili mradi tu amridhishe yule mrembo. Ta, ila sawa tu. Mtu sio nyama, unaweza kuwa ameomoka akaamua kutoa mrembo wake out. So sio mbaya, lakini da, hii ni maajabu sana.
Huyu Don Jose vipi kwani? Ama mwa kunizunguka nini? Maana wiki imeisha sasa, lakini simu zangu hashiki kabisa, mara hapatikani. Ta, na aliniambia siku 3 tu, sasa hivi imemalizika wiki.
Kila nikimjaribu hapatikani. Acha nimcheki tena shuaini sana udogo yani. Wanaomba kwa tafadhali, wakishapewa wanapotea. Dadeki. 01 13 25 94. Acha nimcheki. Naita babake huyu. Shika simu dogo, shika simu dogo. Ashiki simu bana, dadeki huyu.
Wewe kenge maji, nini kimekusibu?
I'm sorry, but the person you called has a voicemail box that has not been set up yet.
Mbona ongea peke yako hapo? Shuaini wewe.
Da, wewe acha tu rafiki yangu. Yaani siamini leo hii Don Jose akutia mkenge mimi. Kuniingiza choo cha kike mie. Yaani juzi last week hapo alinifuata sana kwa tafadhali kabisa, naomba pesa 2000, kuna mazishi kijijini kwetu ametokea mtoto wa mjomba wangu sijui nini nini na nini, kwa nakuomba nipatie pesa then nitakuregeshea. Ah, mpaka saa yani nikimpigia simu hashiki, nikiendelea kumpigia simu imezimwa, yani kiufupi yani udogo kaniamulia yani kanitia choo cha kike ndo hivyo. Napiga hapatikani, hashiki simu, ndo hivyo bwana. Ndo maanake unaona naongea peke yangu hapo.
We kitengo Pablo mtumbadi bwabwa kweli yani. Mdogo mdogo kidogo kama yule kakushika makende. Yaani kirahisi tu amekutia mkenge. Anyway, sikiza mtu yangu. Don Jose hajaenda popote. Juzi tu hapo juzi kati hapo nilimwona club hapo chini hapo. Ana mtoto mzuri tu ana enjoy, ana pop mashampeni huku na huku. Uko hapo na kitu unasubiri pesa yako tu eti ameenda mazishini. Mazishini where? Mazishini wapi? Wewe umezidiwa dogo wewe. Ujanja wote wewe vipi wewe?
Babake. Kumbe udogo yuko hapa hapa town. Hajaenda popote. Ni mbinu yake tu ya kunishika mimi makende, eti ananiambia mimi sijui kuna mtoto mjomba wake amefariki sijui kijijini huko, nimpate pesa yangu, kumbe yuko hapa hapa town. Mama, acha nimpate. Nikimpata wallahi bilahi huyu tutaganya majengo ya serikali. Yaende mochwari, mimi niende jela. Maana sitaki kujinga kabisa bila sasampa mimi.
Ndio hivyo basi Pablo Kitengo. Dogo kakuchikia timing, kakushika makende, sasa unalia tu hapo peke yako. Showaini wewe. Jina akili, nguvu kijijini huko, shamba sana kumbe.
Milima na milima haikutani, lakini binadamu hukutana. Leo niko na hamu sana wewe dogo. Yaani ukanitafutia mbinu ya kunishika makende, ukaona afadhali usinzie nyumbani sio siku na mazishi sijui nini, Ukachukua sasampa yangu ukaenda ukaenjoy. Unaonekana klabu tu unajivinjari na warembo. Sasa umekuja unalipila kuniambia sasa. Simu zangu ushiki.
Sio hivyo mtumbadi. Kiukweli kulikuwa na shida hapa katikati hapa yenye ilinifanya mchongo wa pesa yako ka delay, lakini pesa yako iko na nitakulipa bro. Mimi sio kwamba ati nilikuwa ni timing tu nikushika makende, no. Mimi sijapanga kudhulumu kabisa bro, lakini ni vitu tu zimape hapa katikati ndo manake sasa mpaka imedelay kuipata bro. Kwa hiyo usinihukumu vibaya, sijui eti sikuenda, nilienda bro. Mimi mwenyewe nasema alikuwa na klabu huyo, aliona klabu, mimi ni uongo tu.
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Sasa sikia mbuzi maji. Mimi sijakuja hapa kukubembeleza. Chochote chenye uko nacho kwa mfuko toa. Leta simu yako, leta pesa yoyote yenye uko nayo kwa mfuko, maana najua kabisa hapo una vitafunio so hukosi pesa. So leta simu, leta pesa, alafu nitakuvaa kabisa na hii sweta niende nayo. Kufidia tu pesa yangu. Wewe si unajifanya mjanja eti unataka kushika mimi makende. Umefeli round hii, shuai ni wewe. Unasikiza kifo uchukue pesa ya mtu. Shamtuma vidogo hakiliki.
Two friends, one